Katika kituo hicho, ACP Maya amefundisha miradi ya Jeshi la Polisi mahakamani kukabiliana na changamoto mbalimbali za kiusalama kwa wananchi.
Leo nataka nifundishe minne itimie 10. At least mtoke na picha kwamba kuna miradi kumbe iko polisi wana miradi mingi ambayo inaweza kusaidia kupunguza uhalifu. Mradi wa kwanza wa leo nataka niufundishe ni mradi wa mapambano dhidi ya ramli chonganishi. Wako waganga ni mafeki. Waganga wanaochonganisha jamii wanapiga ramli. Wewe mtu ameenda kufanya tiba kwako, si utibu sasa? Tunapokea matukio mengi, vyanzo vingi vya mauaji, nyingine ni mambo ya ramli chonganishi. Kwa hiyo sisi kama mapolisi tumekuja na mradi huo wa mapambano dhidi ya ramli chonganishi.
Mradi mwingine uliofundishwa ni utoaji wa huduma bora kwa wateja kupitia majukwaa ya elimu.
Hii mnayoiona forum hii ya elimu ni miongoni mwa utekelezaji wa mradi wa huduma bora kwa wateja. Anaongea uongo? Tunawasikiliza wateja wetu, shida zao, mnawaelimisha. Ni utekelezaji wa mradi wa huduma bora kwa wateja. Yaani mradi huu sio wa polisi pekee, hata kwenye ofisi zetu za serikali watakiwa tutoe huduma bora kwa mteja. Matarajio ya serikali yetu, wateja ambao ni wananchi wapewe huduma stahiki. Sawa. Kwa hiyo polisi tumeliona hili na tunawaelekeza askari wetu wawe wanatoa huduma vizuri kwa wateja, na kama kuna problem, sisi kama viongozi tunaingilia kati, tunatoa maelekezo, hapana, hapo hujafanya hivi, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Mteja atoke akiwa ana furaha kwamba ametendewa nini haki. Ujio wangu wa hapa pia ni utekelezaji wa huduma bora kwa wateja. Tunakuja kuuza product ya polisi hapa kwenu, mengine ilikuwa myafahamu, naongea uongo? Kwa hiyo hii ni miongoni mwa utekelezaji wa huduma bora kwa wateja.
Akitoa mchango wake kuhusiana na elimu iliyotolewa na Jeshi la Polisi, Antiphas Kwese amelishauri jeshi hilo kuboresha ushirikiano na wananchi pindi wanapotoa taarifa kwao, jambo ambalo limejibiwa na ACP Maya.
Hata wakati mwingine unakuta jirani, labda mtu amekufa, ameona mahali fulani kwa msaada, kwa sababu hilo tukio sio zuri, akatoa ripoti kwenu, na nafika mahali wananchi wanaogopa, asema ukifika tu wanakuweka chini ya ulinzi kwamba utaisaidia polisi. Umejuaje kwamba huyu amekufa? Wewe utakuwa mhusika mkuu, badala ya kukuambia kukuleta vizuri kusudi mpate namna gani ilivyosaidia. Hii inasaidia sana wananchi wengi kuogopa kuona askari polisi ni adui wa mwananchi, sio rafiki wa mwananchi.
Mkutano huo uliandaliwa na maafisa kutoka Mahakama Kuu ya Mkoa wa Morogoro. Nikiripoti kutoka Morogoro, mimi ni Abdulhamidu Shabani, Mahaasin TV.